Yes, Big Chawa leo yuko na mtoto wa mama Kizimkazi. Kuna nini huko tena? Imekuwaje hawa ndugu wamecharurana nini? Usijali mpenzi mtazamaji, nikuondoe wasiwasi, nikwambie tuko pamoja sako kwa bako mpaka kieleweke, mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, jicho kwa jicho, mpaka wewe upate habari kinaga ubaga. Mtazamaji, nikukaribishe hapa panaitwa Bongo Brush, ndani ya nyumba, ndani ya mjengo. Unayemsikiliza ni Uncle Brush. Nikuhakikishie hakuna kinachoharibika, kwa sababu kila kitu kinakwenda katika mstari ule ule uliopangiliwa na uliokadiriwa. Kwa hivyo kila kinachotoka kipo ndani ya utaratibu maalum. Naamini tunayafanya yote kwa ajili yako mpenzi mtazamaji, ili nini? Ili upate kitu ambacho kimenyoka, kitu roho inapenda. Hatuchelewi sekunde wala hatuchelewi dakika kukuletea habari, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuzikusanya habari zote, kuzitengenezea ubora na umaridadi mzuri kabisa wa usikilizaji, ili wewe upate kusikiliza kwa utulivu. Sasa mpenzi mtazamaji, pengine ukawa mgeni wa hapa Bongo Brush, nikukumbushe hapa Bongo Brush tuna ni familia ya kutosha ya kujitosheleza. Kinachotakiwa kufanyika ni kusubscribe kama walivyo subscribe wengine, ili tupate kwenda sako kwa bako. Mtazamaji, ni kusubscribe, ni kuombe unipe sekunde moja tu, ni kuelekeza namna ya kusubscribe YouTube channel yetu na ku turn on notification ili tupate kwenda sawa bin sawia. Hapo hapo kwenye hiyo video yako unaitazama sasa hivi mtazamaji, chini kidogo ya video hiyo upande wa kulia mwa simu yako pana neno limeandikwa subscribe. Hilo neno lipo kwenye kakivuli fulani kadogo, basi unaligusa hilo neno subscribe, kisha wanakuletea alama ya kengele ambayo ina kimstari fulani katikati. Sasa hiyo alama ya kengele inaonyesha kwamba haijawashwa, unatakiwa wewe uiwashe iwe on, ili nini? Uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapozipandisha hewani, kwa sababu sisi habari zetu ni habari ambazo zimenyooka kabisa, hazina mshikari wowote ndani yake. Fanya hivyo sasa ili tupate kwenda sawa kwa habari hii unayoisikiliza na nyinginezo nyingi nzuri kabisa ambazo sisi tunazileta, wewe uwe unazipata ukiwa wa kwanza. Pengine wewe ndo ukawa balozi wetu mzuri wa kuwafikishia habari wengine kwamba hapa ni nyumbani, hapa ni maskani, hakuna kwere. Mtazamaji, moja kwa moja twende kwenye pointi yetu ambayo tumeiandaa ama tumeiweka mezani. Kunani huko mjini? Moja kwa moja kabla hatujawagusa hawa jamaa ndugu zetu, nikwambie hapa Bongo Brush bwana, utakutana na vitu vingi sana ikiwemo simulizi, stories, skendo, tetesi, michezo, umbea, udaku, ushauri wa maisha na ushauri wa mambo ya kimahusiano. Lazima tupite nao hapa, si unaelewa tena mtazamaji, mambo ya mahaba na mahabati hatuwezi kuyaacha, lazima tuishi nayo. Sasa moja kwa moja tudumbukie katika jambo letu tuliloliandaa ama tuliloliweka mezani leo. Tupo na hawa watoto wa mama Kizimkazi. Nikisema watoto wa mama Kizimkazi inamaanisha mtu mzima Mwijaku, Mr. Chawa huyu ambaye amejipatia sifa ya kuzoa maokoto, lakini pia tupo na mtu mzima Doto Magari ambaye amejinasibu kwa jina la mtoto wa mama Kizimkazi, na jina limeenda na limempa umaarufu sana. Hawa jamaa bwana, sasa hivi hawapiki chungu kimoja, mambo yamekuwa ya moto, wanacharurana kila kukicha, huyu kamcharura huyu, huyu kamcharura huyu. Lakini yote kwa yote sisi tunayaandaa yote, content zote tunazileta hapa ili upate kuburudika nao, kwa sababu naamini na wewe ni watu unawakubali na unawafuatilia. Sasa utaki kuhangaika, habari zao unazipata hapa hapa. Sisi tunakusanya za Doto, tunakusanya za Mwijaku, kasema nini kuhusu Doto, Doto kasema nini kuhusu Mwijaku, tunakuwekea hapa katika vipande vipande. Sasa leo mpenzi mtazamaji, tulipata wasaa mzuri kabisa wa kuzungumza na ndugu yetu Burton Mwemba almaarufu Mwijaku, huyu kijana mzaliwa wa Kigoma pale. Amekuwa akijizolea umaarufu sana kwa baadhi ya mambo yake ambayo akiyafanya. Amezaliwa mkoani Kigoma, amekulia kule na kusoma mikoa tofauti tofauti ikiwemo Morogoro pale University Mzumbe, lakini pia akaja kuishi Dar es Salaam, ndo ameanza kazi zake. Kazi zake rasmi alianzia Clouds Media. Pale Clouds Media alikuwa akifanya kazi za utangazaji. Kazi za utangazaji zimekwenda zikampa jina. Alikuwa akifanya kipindi pale kinaitwa Leo Tena, kikiwa kinaongozwa na Dahu, lakini sasa amejipata baada ya kufanya kazi karibia miaka 10 pale Clouds Media ama Clouds FM, amehama sasa kwa maokoto makubwa sana. Sasa hivi yupo katika media nyingine inayokwenda kwa jina la Crown Media ambayo iko chini ya msanii mkubwa sana nchini, pengine hajawahi kutokea msanii mkubwa kama huyu ambaye anakwenda kwa jina la King Kiba aka Ali Kiba, ndo amefungua Crown Media ambayo sasa Mwijaku anapiga show pale. Kiukweli anafanya vizuri, kazi zake zinakwenda vizuri kabisa. Mpenzi mtazamaji, kumbuke juzi juzi tu Mwijaku pamoja ya kwamba yeye amejikita katika uchawa. Uchawa inamaanisha kuwasemea watu, kuwasifia na kumpa maokoto. Pia amekuwa akipata endorsement kadha wa kadha kutoka katika makampuni makubwa sana. Juzi kati ametoa zawadi surprise kwa mke wake, amemnunulia gari zuri sana ambalo thamani yake imekadiriwa kuwa ni milioni 50 kwa kauli yake mwenyewe Mr. Mwijaku. Amezungumza hivyo na wanahabari kwamba hii gari amenunua thamani milioni 50 na ameagiza nje Dubai kwa ajili ya mke wake. Alimsurprise wanahabari, tulikwenda tukazungumza naye, akazungumza mambo mengi sana kwa kuboresha mahaba yake na mapenzi, lakini pia ni zawadi kwa sababu amedai mke wake amekuwa akimsapoti kwenye mambo kadha wa kadha. Sasa hizo habari bwana, video zilitoka zikamkuta mtu mzima Doto Magari. Doto Magari bwana amezungumza, amekuwa akicrash sana, anakwambia hizo ni show off, hamna gari, Mwijaku hana uwezo wa kununua gari ya kumsurprise mtu kwa maana ya kumpa mwanamke kwa maana mke wake. Sasa hayo mambo yamekuwa yametrend sana mtandaoni, mwisho wa siku yakamfikia tena Mwijaku. Mwijaku baada ya kuyaona akatuita wanahabari, tumekwenda pale, tumezungumza naye kwenye viunga vya Crown Media pale, tumezungumza naye pale. Alichokizungumza anakwambia Doto Magari ni maskini sana na ni mshamba, ni mtu ambaye hana elimu, ameishia darasa la pili, pia ni mtu wa tungi, pia ni mtu wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo yule arosto ndo zinamsumbua, amepagawa na maisha, na amshukuru bosi wake Tambuu, Isa Tambuu ndo amemsaidia kumweka katika mstari. Bila Isa Tambuu, Doto Magari pengine sasa hivi angekuwa anasinzia tu barabarani, kwamba Doto Magari ni mshamba katika washamba kuwahi kutokea katika nchi hii. Hayo si maneno yangu mtazamaji, ni maneno ya mtu mzima Burton Mwemba aka Mwijaku akizungumza hayo na wanahabari macho makavu mchana kweupe, kwamba vita yeye na Doto, vita yake anaiweza na Doto Magari kwa Mwijaku hasemi, kwa sababu Mwijaku amejinasibu kwamba yeye ni msomi na ana degree kutoka Mzumbe University nchini Tanzania, chuo hicho ambacho kiko hapa hapa. So Mwijaku amekuwa akijifaharisha sana kwa elimu yake na degree alizozipata kutoka katika vyuo tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Kwa sababu hiyo Mwijaku amekuwa akijiamini kuzungumza hayo maneno kwamba Doto Magari ni mshamba katika washamba, hanitishi kwa lolote, na kama anaona ni rahisi, mimi siwezi kumnunulia mke wangu gari yenye thamani ya milioni 50, yeye aitoe hela amnunulie mke wake Bi Aisha gari yoyote zaidi ya kumnunulia vibunju tu anavyomnunulia kila siku. Ikumbukwe mke wa Doto Magari anavyo vibunju viwili. Nikisema vibunju namaanisha VIST, ndivyo vigari wadogo zake magari ndo aliyokuwepo nao. So Mwijaku naye amempiga kijembe Doto Magari kwamba wewe kama una hela mbona unamnunulia vibunju mke wako na usimnunulie gari yenye thamani ya milioni 50 na kuendelea. Kwa hivyo mtazamaji, hilo jambo nimeamua niliweke mezani kwa ajili yako. Hapo ni comment yako juu ya hili swala na unatarajia nini, lakini nikukumbushe kesho tukipata nafasi tutazungumza na pia Doto Magari tuone hii kauli ya Mwijaku ameipokeaje, kuitwa mshamba, kuitwa mtu wa rosto, kuitwa mtu ambaye hajasoma, ameishia darasa la pili. Kisha nitakuwekea hapa hapa ili upate kwenda na wakati. Sasa ili tuende sawa ni kusubscribe, kuturn on notification ili mambo yaende sawa abin sawia. Nikushukuru mpenzi mtazamaji kwa time yako.